Ngoja tutazame hapa tulipo, panatuonyesha picha ya mbali huko tuendako. Mpenzi, mengi utasikia yakisemwa, usiweke. Oh yeah.
Leo nimechemka leo. Sasa kwa nini? Oh, Mr. Samson.
Ah, oa.
Vipi mwamba?
Safi, karibu tupo.
Sawa. Alikushinda Delila akakunyoa nywele.
Ah, kawaida bwana, ujanja wa wanawake si kazi. Tupo bwana.
Eh? Asante.
Ah, karibu tupo.
Bata nini?
Ah, kawaida.
Oh, kuna amani ya chakula hapa lakini.
Ah.
Unajua ukiishi maisha ambayo ya kutegemea mpaka wewe mwenyewe ukatafute msosi. Ha, sio mazuri.
Da. Bwana hao wenzetu, na mimi ndio nimefika hapo, nimetoka katika mihangaiko.
Ah, ulikuwa huko job.
Ulikuwa job mwana, nimekuta hapo naona itakuwa wameenda shamba.
Ah.
Tupo bwana.
Safi vipi lakini bro?
Safi, mambo yanaendaje?
Ah, unyama kama hizi yani.
Kama kawaida.
Chuma.
Uko poa?
Niko poa mwamba.
Mambo mengine?
Kimya kimya tu hapa. Nimeona hapa nipite salimia angalau.
Ndio. Ah, siku nyingi sana.
Ni nyingi kabisa. Toka ile
Uonekane. Vipi bado unaendeleza saluni yako pale?
pale unyama sema tu leo Jumapili, tunajua siku za Jumapili, Sunday God.
Unapambana? Alafu leo Simba inacheza bwana.
Siku ya Mungu. Sunday God, siku ya Mungu.
Kweli.
Unajua tu. Umeona sasa bro?
Sawa.
Mimi katika pita pita zangu jana,
Ndio.
unajua maisha ya ubachela nimechoka.
Maisha bachani kazi sana ndugu yangu.
Sasa jana tulikuwa na dogo pale tunatoka maeneo ya zahanati kule.
Ndio.
Kuna demu moja hivi nilimface nikamwona nikamuelewa.
Ndio.
Sasa kwa ushauri wangu mimi kwa nakuja kukuuliza
Sawa kabisa.
katika hayo mambo ya ndoa nini. Nasema mambo ya ndoa dogo natakiwa ujipange. Sasa kujipanga kwenyewe ghetto ninalo. Sasa kujipanga kinini, kimali au unajipanga kinini?
Da, mambo ya ndoa kimfano unataka kuoa. Ah, Sio mpaka ujipange kivile, mengine utajipanga mbele ya maisha mnaendelea.
Mbele ya maisha, sio kama wazee wetu wa zamani wenyewe walikuwaga mpaka atafutiwe.
Unaposema unajipanga, unaposema unajipanga, umri siku zinafanya zinazidi zinakuwa zinaenda.
Zinaenda.
Sasa siku zinapozidi zinakuwa zinaenda, unazidi kuwa unazidi kufanyaje, kuchelewa yani.
Ni kweli.
Ila ukisha kama umeridhika naye,
Unyama kama unavyosemaga hivi, tunda ukiliona liko juu ya mti usipoliangua mapema utakuta wenzio washapita nalo.
hilo sio lako. Hilo sio lako.
Ila
Kwa hiyo bwana, katika ushauri, kama umeridhika kabisa yule binti umemwelewa yuko vizuri, mimi kwa ushauri wangu vuta jiko.
demu yuko vizuri, demu yuko vizuri, lakini sijaongea naye dogo. Nilimwambia, nishampa maelekezo kila kitu, akasema yule dogo si jirani yao, yule demu anasema ametokea da. Watu wa pwani pwani huko.
Na watu wa dada wajanja.
Sasa Msukuma na wa pwani ndo nataka nione mechi sasa kati ya bahari na mkulima.
Sawa kabisa.
Nione sasa ramani.
Hamna shida bwana, kama mambo yako vizuri, wewe vuta hilo jiko.
Basi hamna shida kwa kuwa umenipa moyo.
Wewe fanya mpango kama vipi.
Nimuone sasa dogo kama vipi. Jana alisema mimi nitamfuatilia, nitampa maelekezo nini.
Ndio.
Kwa kama vipi nitakucheki baadaye, nitakupa mwafaka.
Usichelewe chelewe, okay. Sasa utakuta kapita na wengine.
Hizi maisha na wanasema siku hizi bwana, miaka ya 2000 hii watoto hawachelewi.
Unakuta mtoto ana miaka 18 ana mke. Ana mke.
Tena ana mimba kubwa tu. Poa basi bro, mimi ngoja nifike ofisini kwangu kule nikafungue.
Ndio.
Muda ndo huu umefika.
Nitakuta baadaye baadaye na mimi nirekebishe rekebishe. Si unaona ka kichwa kangu kwa.
Unyama. Unyama kabisa.
Ni seti vizuri nipange.
Poa, ngoja mimi nitembee sasa.
Hamna noma bwana. Haya, tupo sasa ndugu yangu.
Asante. Muda wa kazi ukichelewa unaanza kulalamika, oh, maisha magumu, maisha magumu.
Karibu tena bwana.
Maisha ndo yalivyo.
Sawa kabisa.